Kuna mcha Mungu mmoja, kuna mwanachuoni mmoja mkubwa katika watu wa khairi katika tabiina, huyu anaitwa Said ibn Musayyib. Anasema Said ibn Musayyib wakati alipomkimbia min al-Hajjaji. Naona huyu kuonyesha kwamba huyu Hajjaji kafanya mambo mengi, hata huyu mwanachuoni naye alimkimbia Hajjaji huyu. Said ibn Musayyib alimkimbia Hajjaji, akaona bora nijiepushe naye, nimkimbie, niondoshe fitina. Istakhfa, akaenda akajifisha fi baadhi hujari linnabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda akakaa katika sehemu ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, pale alipozikwa bwana mtume, akaenda sehemu akakaa, au fi hijri, wanasema katika eneo la Al-Kaaba, pembezoni mwa Al-Kaaba pale, akaenda akakaa sehemu ambayo kama kijumba hivi, akaenda akakaa mule. Fakana, alikuwa la ya'lamu awqata salawati, alikuwa Said bin Musayyib alipoenda kujificha pale, alipoenda kujificha mule, maana kaingia ndani akawe hajui nyakati za sala. Nabii sasa tabu yake anapata hiyo sasa, hajui kwamba sasa wakati ushaingia sasa, kaenda sehemu ambayo ya chini, kaenda sehemu ajifungia kiza, hawezi kujua, na kwa hasikia tazana hasikii, kwa maana itakuwa wakati wa sala ukifika atakuwa hajui sasa hivi saa ngapi. Kwa hivyo alikuwa hajui wakati wa sala, illa bihamhamati, isipokuwa labda akisikia sauti ya mbali, yasmauha, akisikia min kabri nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisikia sauti ndio kwenye kaburi la bwana mtume tu ndio alikuwa akisikia sauti ndio kwenye kaburi la bwana mtume inatoka sauti ina ya azana, Allahu akbar, Allahu akbar, anasema tayari huo muda wa sala huo. Kwa hivyo unaona anapata msaada, kaburi la mtume inatoa sauti ya azana. Ikifika sehemu ya azana anasikia azana kutoka kwenye kaburi la bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ya khairi na kuonyesha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni rehma. Hata kama kafa mtume sasa hivi amefariki, lakini bado ni rehma kwetu. Mtume ni rehma tangu alipokuwa yuhai, tangu mdogo mpaka akawa mtume ni rehma kwetu. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka pia nini? Ni rehma imebakia pale pale. Hakuna mwanachuoni anayekataa kwamba mtume sasa hivi hayupo, lakini ni rehma. Huwezi kusema mtume kishakufa sio rehma. Nani anaweza kusema hivyo kwamba mtume si rehma tena? Mazali kishakufa. Mtume ili kuondoka duniani sio kwamba ndio rehma haipo, ipo rehma. Mtume ni rehma kwetu japo kwa kishaondoka, lakini imebakia rehma, tunapata sisi rehma ambazo kwetu sisi ni rehma bwana mtume, kwa sababu Allah mwenye kishakiri kwenye Qur'ani, walaqad arsalnaka rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan, kwamba hatukukutuma Muhammad isipokuwa ni rehma kwa nani? Kwa viumbe. Kwa hivyo inshallah mwezi wa Ramadhani watu warejee kwa Mola wao na tuwe katika mambo mazuri, tushikamaneni na toba iwe toba ya kweli. Kimaliza Ramadhani watu waendelee katika kuyafanya yaliokuwa mazuri, tusiyafanye yaliokuwa mabaya machafu. Fanya mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.